Gavana wa Nairobi Mike Sonko aliwaduaza wengi usiku wa jana alipompendekeza wakili mwenye utata Miguna Miguna kuteuliwa kama naibu wake kufuatia kujiuzulu kwa Polycarp Igathe mwezi Januari mwaka huu. Chaguo la Sonko likiibua mshike mshike katika bunge la kaunti ya Nairobi na uongozi wa chama cha Jubilee.
Sisi tutapinga na tutahakikisha jina la Dr. Miguna Miguna haiwezi pita katika bunge la Nairobi. Na hiyo mnaweza kupeleka kwa bank ambayo iko karibu na nyinyi. That one you can take it to the bank.
Barua ya uteuzi wa Miguna ilifichuliwa na wakili Cliff Ombeta jana usiku na kuenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Mawakili husika waliiwasilisha barua hiyo kwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi leo asubuhi, lakini akaikataa, ingawa awali ilipigwa muhuri rasmi wa ofisi yake.
The same procedure we receive all the letters of appointees from governor. Let them just follow that procedure. But when the lawyer of the nominee brings the letter, I think also for me, it won't be right because we are not in contention with anyone. We are just, and I did that because anyone can take me also to court that you received a letter and procedurally from the lawyer of the nominee. That is not right.
Sonko kwa upande wake amekiri kuwa alifanya uteuzi huo akisisitiza kuwa lengo lake lilikuwa ni kupata msaidizi kupambana na mabwenyenye.
So mimi nimemchagua Miguna kama deputy governor anisaidie mambo mingi, kwa sababu City Hall ilikuwa inaongozwa na cartels. Na mimi najua huyo Miguna ndio anti cartel number one.
Hata hivyo, Miguna kupitia kwa ujumbe mfupi kutoka Canada alisema hana ufahamu wowote kuhusu uteuzi wa gavana Sonko na kuzitaja taarifa zilizozagaa kote kote kama jaribio potovu la kumkanganya na kuyaelekeza mawazo yake kwingineko. Na katika mtandao wake wa Twitter akasema hajashauriana na Sonko kuhusu uteuzi huo na kulitaja swala nzima kama porojo na uvumi wa mitandao ya kijamii. Wanajubilee akiwemo Seneta Johnson Sakaja na wawakilishi wa kaunti tangu awali wakipinga uteuzi huo, kwani Miguna aliwania ugavana kaunti ya Nairobi mwezi Agosti mwaka jana kama mgombea huru.
Tukifuata katiba letu ya chama cha Jubilee, hauwezi teua mtu ambaye si mwanachama wa Jubilee kuwa naibu wa nini wa gavana wa Nairobi. So iko wazi kabisa.
Swala la uraia wa Miguna pia liliibuka, kwani bado anapigana miereka na serikali mahakamani kuhusu kufurushwa kwake nchini mwezi uliopita na kurejeshwa Canada kimabavu. Licha ya Miguna kuzua sokomoko kwa muda wa siku 3 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mwezi jana, pasipoti yake ya Kenya iliharamishwa, huku serikali ikisisitiza aliyopoteza uraia wake alipotoa ule wa Canada. Kipengee 78 cha katiba hakimruhusu raia wa kigeni kuwania wadhifa wowote au kuteuliwa katika wadhifa wa umma.
So he must clear first, get at least back his Kenyan passport, and then from there he can now see.
Kenyan passport.
Maswali chungu nzima yakiibuka kuhusiana na uamuzi wa kushtukiza wa Sonko, mara kwa mara akimtaja katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Karanja Kibicho kama kamanda wa kikosi kinachomkwaza, swala ambalo Kibicho ametaja kama visingizio vya gavana aliyeshindwa kutekeleza majukumu yake. Licha ya kuvuta mkia katika utafiti wa shirika la TIFA, Sonko anawataka wenyeji wa kaunti ya Nairobi kumpa nafasi kutekeleza majukumu yake. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.